Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Baba Levo ameamua kumvaa wakili mkuu wa Harmonize,
Wakili wa jeshi.
Wakili mkuu wa Konde Boy Mjeshi, aliyetoa adhabu ya mabilioni ya pesa kwa wale wote ambao wanahusika na kumchafua Harmonize Konde Boy Mjeshi.
Harmonize kabisa.
Na kitu ambacho Baba Levo kimemkwaza ni kwamba nahisi ni kwamba huyu jamaa hakuweka option nyingi nyingi kama vile labda ilivyokuwa kwa Hamisa Mobetto.
Kwa Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto yeye yule wakili wake alisema kwamba Kajala afute posti na amuombe msamaha live.
Hello post msamaha.
Kama asipofanya hivyo akutane mahakamani na watalipana mapesa ya kutosha huko, au sio?
Okay. Lakini kwa kulikuwa kuna option nyingine za kufanya tofauti ya na kuomba msamaha.
Option ya kufuta na kuomba msamaha. Lakini kwa Harmonize inavyoonekana labda hili kosa ni kubwa.
La hawataki ya kwamba option nyingine ya kwamba waombe msamaha na wafute na wakili kwamba tulifanya kwa bahati mbaya, inabidi wafute na waombe msamaha hadharani kule kule kwamba Harmonize tunaomba msamaha, tumekosea, kwa tusamee.
Zaidi ya mapesa.
Lakini wenyewe wao wakili amesema kwamba zitakiwa zitoke
Tunahitaji bilioni za pesa.
bilioni za pesa. Kiasi cha pesa kingi sana.
Kingi sana.
Akisema tu hata
Unajua kuna maelfu, mamia, maelfu,
Na inaanzia mamoja, si waga ni mamoja, si makumi, mamia, mpaka ameenda matilioni huko.
mabilioni.
Sasa ameenda kwenye mabilioni. Bora tu unajua hiyo nao pia kuna sehemu nilipita nikaona kwamba hasa huyu hapa mpaka anajipangia ni kiasi cha pesa, wakati mahakama waga pia ina sheria zake kulingana na vifungu kwamba kulingana na kosa hili waga faini yake ni hii. Kwa nini wenyewe wamejipangia mpaka kiasi cha pesa?
Labda kuchafuliwa brandi.
Okay. Kwanza
Labda ile swala la kuchafuliwa brandi ndo wanajipangia wenyewe kwa sababu
wenyewe kwamba itakuwa kiasi cha pesa hiki.
tunaona hata kwa Hamisa kule wale mawakili walisema kwamba baada ya Kajala kufuta wataenda wakae mezani waone ni faini kiasi gani cha pesa ambacho wanatakiwa wamlipe Hamisa.
Kiasi gani
Kwa maana yake wanajipangia
Hamisa kwa mchafulia brand yake. Kwa hiyo maana yake bora hapo watakaa mezani kujadili. Kwa mfano tutakaa tujadili kiasi gani cha pesa mtulipe. Maana yake atajitetea pia na mteja nani yule mshtakiwa kwamba sasa bana mimi hapa labda nina 500,000.
mshtakiwa. Lakini kweli hawa wanapoenda mahakamani maana yake kesi yote zinaachiwa mahakama na mahakama inarejea kwenye vifungu.
Mahakama si ndio inakuwa vifungu wenyewe kuna sheria kwamba kulingana na kosa hili sheria ina ya kiasi fulani, kulingana na sheria ya mwaka fulani kosa hili inaambatana na kifungo cha miaka kadhaa au faini hii.
Anatakiwa alipwe faini. Okay. Okay. Okay.
Sasa lakini huku hivi na huyu wakili mkuu ameshasema ni mabilioni.
Kama bilioni anaweza asifike.
Yeye anaweza isifike mabilioni kwa sababu mabilioni kwanza hadi ya kesi mwenye kesi tu hata hakimu akisha mabilioni. Nasema umeshaomba na hela nyingi.
Sasa Baba Levo amekuja na kuandika kwamba, yani kwanza ameposti hapa video ambayo inaonyesha yupo kwenye bodaboda, sijui anaelekea wapi.
Boda boda. Kwenda kazini huyo Wasafi.
Alikuwa anaenda kazini pale Wasafi, au sio? Na kusema kwamba wamesambaza video za kuunganisha ili kunichafua, ili kunichafulia brandi. Wote waliosambaza na wadai mabilioni. Alafu akatapika na kucheka sana. Umeelewa? Hii ni sentensi ya Harmonize kwamba wamechukua video yangu wakaunganisha ili kunichafulia brand yangu.
Ya Harmonize wakaunganisha. Okay.
Wote waliosambaza video hizo na wadai mabilioni. Akatapika na kucheka akasema Jero Kimavi. Maana hapa sasa amemtukana wakili mkuu bwana, wakili mkuu wa Harmonize.
Huyo hapa Baba Levo aga ni sisi tukasema sisi tukataja jina tukafungwa. Waga mwepesi kuruka Baba Levo alimtaja Hamisa akaruka.
So akisema amemtaja Misa.
Nimemtaja Misa mtu mwingine kabisa, Misa ya pili, Misa ya tatu.
Kwa hiyo hapa Jero Kimavi sio yule.
Anataka sio yule, sisi tukaingia kwenye kitanzi.
Akasema mwanasheria mkuu wa Muhaho. Unaona alivyocheka cheka. Kwa nini anasema mwanasheria mkuu wa Harmonize?
Mwanasheria kwa Harmonize anasema mwana hatari sana.
Anasema hela zinatafutwa jamani.
Mabilioni. Kwa Baba Levo anachukulia poa sana hili swala, yani kama vile mtu ambaye ashtuki yani.
Atafungwa.
Lakini unajua ni diwani huyo. Kwa hiyo alikuwa diwani, kwa maana yake baadhi sheria anavijua kwamba kuna visheria sheria vingine haviwezi vikaniumbisha mimi nikafikia mpaka hatua.
Anajua sheria.
Yani kuna sheria ni unajua mtu akijiamini unajua kwamba kuna baadhi ya vitu anavijua.
Kuna wengine hapa matumbo yanatokota waliotajwa.
Kwamba ikiwa kosa hiki kuna wengine sivyo mpaka washa yani anachanganyikiwa na akiangalia hivi tena Harmonize tena anaweza akaposti nyingine tena na kazia lazima ni wafunge. Yani unaweza ukasema ukampigia black.
Kwa sababu amerudia lazima, narudia tena na lazima hawa watu ni wafunge.
Nasema lazima ni wafunge.
Ukisikia ile voice ambayo Harmonize alikuwa anaongea na Maimartha,
Unaweza yani yale maneno ndio yawe yanatamkwa sasa, yani ile sauti ya Harmonize.
anasema nasema hivi, uniweze
Nasema hivi kwa lolote mwambie nao jamaa. Sasa hapo ndo akwambia sasa hiyo lazima iongee Harmonize. Lazima niwafunge na mtapotea. Bwana lazima hapo watu wanasema kaka, mimi kaka, yani account na inaendesha tu na watu wengine yani sio. Lakini Baba Levo anacheka mpaka anaanza kusema mwanasheria mkuu wa Mhao ni fresh.
Sasa kwamba kaka tumefunga leo ujue. Mwingine anasema kwamba yani unatumia mwanafunzi utupu alafu unaenda mahakamani utarajia utapewa ushindi. Watu wengine ni viraza kweli kweli. Kwa sasa kwamba jeshi halikimbiliki polisi, kwamba jeshi halikimbii polisi bwana. Tembo vipi anafeli? Anasema mwambie Ibra andike wimbo mwingine, huwezi kuwatoa watu Instagram wewe. Umeingia okay, umemwelewa huyu? Kwamba jeshi halikimbii?
Halikimbii.
Kwamba jeshi halikimbii polisi.
Halikimbii. Okay.
Umeelewa? Kwamba Tembo vipi anafeli wapi aisee? Mwambie Ibra andike wimbo mwingine. Huwezi kuwatoa watu Instagram. We nani ya bwana? Sasa kwamba nasikia maisha yako ni magumu kweli kweli. Baba Levo. Sasa kwamba kwa wale wanaopenda vichekesho njooni kwangu, sawa. Sasa kwamba kwa hiyo unajikataa kuwa sio wewe au sio? Sasa kwamba tulia, dawa ikuingie. Muda si mrefu mtakutana mahakamani. Kwa sasa kwamba pumbavu unataka kujilinganisha na Harmonize. Kwamba pumbavu mnataka kujilinganisha na Harmonize.
Harmonize.
Kwa sasa kwamba tulia hilo na utasoma namba kwamba unavyolingia wakati ulipewa na sijui maana gani. Kwa sasa kwamba huyu wewe kabisa betting master. Kwa sasa kwamba Baba Levo itabidi tukupima akili, maana naona sasa hii ni hatari.
Inabidi wewe makini na Baba Levo.
Ongea sasa kwamba wamepata muaho.
Kichwa cha habari wamehaha.
Wamehaha.
Baba Levo ana mambo sana kwamba kichwa cha habari wamepata muhao, kichwa cha habari wana haha. Hatari sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe hapo chini kwa kubonyeza button ya neno subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.